Swali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie, na leo ni siku nyingine tena tutakuwa na mimi Innocent Marandu nitakuongozea jazi hili mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Kijiwe Movies.
Naam, na leo katika Kijiwe Movie tunakwenda kutazama filamu inayokwenda kwa jina la Msomi. Msomi ni kijana ambaye alisoma mpaka chuo kikuu, akawa anahangaika kutafuta kazi, na katika kutafuta kazi anakutana na changamoto nyingi hadi kuipata kazi. Unaambiwa ukiwa na kazi unaiona kazi ni ngumu, lakini ukiacha kazi kuipata kazi huwa inakuwaga ni ngumu zaidi. Kwa hiyo leo hatuna maneno mengi, tukatazame filamu hii ya Msomi na baada ya hapo tutakuja kuielezea kidogo.
Msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi.
Ah, mama.
Eh, mwanangu.
Za hospitali.
Nashukuru.
Vipi mambo yako yameenda sawa?
Eh, nimewahi na naona mambo yangu yameenda vizuri.
Ah, manake nimeamka alfajiri sana hapa sijakuona. Nikasema mamangu sijui kamka saa ngapi.
Wewe si unapenda kulala?
Hamna.
Ehe, mpaka sasa hivi saa ngapi Lameck?
Sasa hivi sijui saa 1 hivi.
Ulisema interview ni saa 1:30. Sasa hivi saa 3 kasoro.
Nimeona hapa niosheoshe kidogo vyombo alafu nikuandalie chai ndo niondoke.
Sawa, lakini umechelewa kuosha vyombo.
Ndiyo kweli wameniambia saa 2 nimeshafika pale. Lakini sasa siwezi kuacha mama yangu tena urudi tena umetoka hospitali, uanze tena kuosha mavyombo. Ingawa nifanye katika yani niache vitu katika utaratibu ndo niondoke.
Sawa, vyombo ungeviacha tu, ungewahi interview. Hivi angalia jinsi tunavyoishi. Kazi ndio kitu muhimu. Naomba uzingatie. Umesikia mwanangu?
Mimi naelewa ugumu wa kazi, nauelewa sana.
Fanya interview. Vyombo ungeniachia tu mimi ningeosha.
Sawa. Basi wewe shika kwanza hili begi alafu mimi niingize vyombo ndani.
Naomba uzingatie. Sasa hivi naomba ujitahidi, ujiandae uondoke. Umesikia?
Sawa mama.
Haya.
Msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi. Msomi, naitwa msomi,
Nabaki na sonona,
msomi, naitwa msomi,
ona natanga na njia,
msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi.
nambulia tu jina.
Oya kaka wahi, kaka wahi, muda huu. Mimi nimeshachelewa ndugu yangu. Kimbiza, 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 usiendeshe kama bi harusi. Da. Wahi, wahi kaka, wahi kaka.
Samahani dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kabisa, hana shida.
Una hakika daktari, sio unanidanganya?
Atapona, kuwa na imani. Mbona unakuwa muoga hivyo?
Naomba niambie ukweli, usinifiche chochote please, nakuomba.
Anaendelea vizuri na huduma zinaendelea.
Basi naomba nikamuone hata kidogo.
Hapana, subiri mpaka nitakapokuita.
Sawa sawa. Shikamoo mama.
Maraba, vipi kwenye interview?
Interview?
Ndiyo.
Interview safi.
Safi, mbona kama hauna raha?
Hamna mama, nalala mbona. Nimeenda nimefika pale ofisini, wamenielewa, wamenipenda. Nimekutana na yule mfanyakazi kanikutanisha na bosi, akaniuliza maswali yake pale, nikamjibu vizuri, akaangalia makaratasi yangu, ndo akasema mimi hapa nafaa hata kimuonekano hivi.
Yaani nakuona kama hauna furaha
Hamna mama, niko sawa kabisa.
kweli. Kwa hiyo kule ushakubaliwa.
Amesema atanipigia simu, sasa sijajua muda gani.
Kwa hata kupigia simu.
Yaani kwa inavyoonekana mpaka dakika hii hapa kazi nishapata tayari.
Eh? Yaani nilikuwa siamini kabisa. Kwa hiyo kazi ushapata mwanangu. Kwa hiyo hapa sasa hivi utavunja vunja.
Hapa tutahama kabisa.
Eh? Jinsi nilivyo na furaha. Kama umepata kazi. Mwanangu nina furaha sana. Jamani, sijui nikuimbie. Uani hurera kahiki ni wani. Uani hurera kahiki ni wani o. Yaani siamini nakwambia mwanangu, yani nashukuru. Mungu tuone sisi tujalie. Kwa hiyo kajiandae mwanangu. Uoge sijui upate kidogo rutuba kidogo.
Chakula kipo. Basi sawa. Mimi nipo ndani.
Haya. Hatari. Yaani hapo sasa hivi nakwambia hapa mtaani watu watanichukia jinsi nitakavyoishi vizuri. Yaani siamini. Yaani wewe acha tu.
Nilisoma soma sana nipate ajira nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo pesa alizonisomeshea. Mimi msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi.
Ndio daktari.
Nimekuita hapa kukueleza hali ya mgonjwa. Tumemfanyia uchunguzi, tumegundua mgonjwa kapoteza kumbukumbu. Hivyo basi tutakupatia dawa ambazo utaenda kumpatia nyumbani, lakini pia hizo dawa zote zinagharimu 100,000 na balansi yako huku imebaki 50,000 tu. Hivyo tutampatia dawa za shilingi 50,000 ambayo itakuwa ni nusu dozi, aende akatumie. Otherwise labda kama utakuwa na 50,000 nyingine ongezee ili upewe dozi nzima ili mgonjwa atumie.
Sasa daktari, kama sina hiyo pesa hamwezi kunidhamini labda au kunikopesha, maanake sina kazi sasa hivi.
Cha kushauri kakangu au mdogo wangu, naweza nikakwambia kwamba chukua hizo dawa hizo nusu dozi, kwa kuwa hauna uwezo wa kuweza kununua kwa sasa hivi. Chukua hiyo nusu dozi, nenda akatumia. Itakapoisha basi utakuwa umeshajipanga ukaja kuchukua nini ile ilikuwa imebakia.
Kinachopaswa hapo ukifika nyumbani, mgonjwa akae chumba ambacho kina utulivu au sehemu yenye utulivu na awe karibu, muwe na ukaribu naye. At least anapoona mtu yuko karibu naye anakuwa ana uafadhali kidogo. Kwa hiyo endeleeni kumpa dawa vizuri, apate chakula kwa muda husika, apate muda wa kulala na muda wa kulala apate muda wa kulala ambao hatapata kelele ambazo zitafanyeje, zitamdisturb usingizi, na tayari ameshapata shida. Kwa hiyo inabidi muwe naye kwa uangalifu zaidi na kwa ukaribu zaidi. Pia hata wewe nakushauri kwamba uache mawazo sana, kwa sababu kama utakuwa unawaza sana kiasi hicho itakusababisha kushindwa kumhudumia mgonjwa. Hivyo basi itabidi uache mambo ya mawazo, utulie kwanza ili uweze kumhudumia ndugu yako apone. Wapo wengi wanaopata huo ugonjwa lakini wanakuwa vizuri kabisa, wanapona na wanarudi katika hali ya kawaida.
Sawa. Mimi nimekuelewa sana daktari. Kwa hiyo naweza nikaondoka naye.
Mgonjwa unaweza kumchukua, nenda chumba namba 6 hapo, wodi namba 6 utamkuta. Pole.
Asante.
Nakupa pole pole dada, pole kwa yote unapitia. Nimekupa janga kubwa sana, si kwamba nilikusudia. Nakuonea na huruma, ila nakuomba vumilia.
Lame.
Na mama.
Vipi tena mbona binti?
Mama, ni story ndefu sana na inabidi tu nikwambie ukweli wa halisi ulivyo. Asubuhi wakati naenda kufanya interview nilikuwa kwenye bajaji tunaenda kwa ajili ya kuwahi, ndio tukamsababishia ajali huyo binti.
Eh? Lame.
Ndio pale sasa sisi tukaamua kumpeleka hospitali.
Mbona ni matatizo tena? Ndio maana amechanikiwa namna hii.
Hamna mama. Hizi ndo zilivyo nguo zao mama. Lakini sasa daktari ameniambia kwamba hapa alipo amepoteza kumbukumbu zake, hakumbuki chochote. Nikaona hapa kumpeleka sina, bora nije naye hapa, na mimi ndo nimemsababishia matatizo haya yote.
Kuishi naye hapa,
Ndiyo mama, naomba tuishi naye mpaka atakapokaa sawa. Daktari amesema haitachukua muda sana.
huyo ni wa kumpeleka polisi, sio hapa nyumbani.
Polisi tena
Ndiyo. Mtoto wa mtu huyu akitufia hapa,
mama, polisi pale hapana dogo, utashangaa ndo umejipeleka kabisa. Huyu hapa sisi tunakaa naye sababu hatufanyii chochote kibaya, tunaishi naye kwa furaha kama daktari alivyotuambia, tumpe tu furaha sana, kumbukumbu zake zitarudi kwa wakati. Mimi naomba mama tuishi naye, haina tatizo, naomba.
mapigo ya mbio yanaenda moyo. Sawa.
Nakupa pole pole dada, pole kwa yote unapitia. Nimekupa janga kubwa sana, si kwamba nilikusudia. Nakuonea na huruma, ila nakuomba vumilia. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, uikumbuke familia yako.
Ah, Lameck, habari yako?
Salama bosi, za tangu siku nyingi.
Nashukuru Mungu. Vipi siku kufika kwenye interview?
Aisee bosi, ni story ndefu kidogo. Ile siku wakati nataka kuwahi ofisini, mara kidogo nilikuwa nimechelewa.
Ndio.
Bajaji yetu ilikuwa kidogo ipo kwenye spidi, tukapata ajali. Nimefika ofisini pale, nikakutana na sekretari wako, akaniambia kwamba walipata dharura.
Ndio. Ah, unajua Lameck, hivi vitu vinakwenda kwa utaratibu. Umeelewa?
Ndio.
Kama uliambiwa siku fulani ufike ofisini, ulipaswa uweze kufika. Ukisema sijui imetokea sijui emergency, sijui imetokea nini, hivi vitu ofisi havielewi. Umeelewa? Sisi ofisi tunakwenda kwa nini? Kwenye utaratibu. Kwa hiyo kiufupi kwamba kazi umekosa. Umeelewa? Labda sijui nifanyaje. Najaribu kujifikiria fikiria.
Bosi, unajua nimesoma kusudi nipate ajira ili niingize kipato, nisaidie familia yangu. Sasa Naona kama inakuwa mitihani nuksi, yani haziishi kwangu. Kila siku yani napata matatizo. Naomba unisaidie boss tafadhali.
Ni kweli Lamek. Kama tunataka kusaidia, tutasaidia vijana wangapi hapa mtaani? Tutasaidia watu wangapi ambao hawaendi na muda? Sababu kinachowaponza nyinyi Waswahili ni muda. Umeelewa? Ulipangiwa muda kufika kazini, umeshindwa. Unajua Lamek, kuna mchungaji mmoja alifiwa na mama yake. Umeelewa? Na muda huo anatakiwa akafungishe ndoa. Unaelewa vizuri? Yule mchungaji alichokifanya, alienda kufungisha ndoa, na baada ya kufungisha ndoa akawaambia watu waliofungisha ndoa kwamba nimefiwa na mama yangu, lakini kwa kuwa natambua wajibu wangu nimeweza kufika kufungisha ndoa hii takatifu, na sasa ninakwenda kwenye ibada ya mazishi ya nani? Ya mama yangu. Kwa hiyo ungeweza kutambua hilo. Umeelewa? Ungepambana na hiyo changamoto kwa wakati na ungefika ofisini kwa wakati. Kwa hiyo usilaumu ofisi. Sawa Lamek? Jitume bwana, sawa?
Sawa.
Kwa heri. Karibu tena nyumbani, ukisikia muda wote kuja njoo.
Masomo nilihitimu, maksi zile muhimu, elimu ndo sawa na bule. Nilisoma soma sana nipate ajira, nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo, pesa alizonisomeshea. Yeah. Mimi msomi mama, jila kuna kweli, nimesoma na nimehitimu mimi kweli, nimepanda ila sijavuna nilichopanda mimi, eti ndo nimesoma kama sijasoma.
Hivi sasa kama upendi kula, unafikiria kumbukumbu itakujaje? Ukajua kwenu
Mama, shikamoo.
maraba za huko.
Ah, huko salama. Nilikwenda mishemishe kidogo.
Ndiyo.
Vipi, anaendeleaje bibi?
Ah, yaani sijui itakuwaje. Kula hataki, yaani akitaka kwenda chooni kwa kazi,
Do.
yaani anachojua ni kulia tu na kuonyeshea anakotaka yeye kwenda, sio kwao.
Au ulikuwa unapajua sema tu ndio hivyo hawezi kuongea labda.
Yaani hapo sijui, au tungempeleka kwa majirani tukaenda kumnadisha.
Yaani kwa majirani huko.
Ndiyo, labda watakuwa wanamjua.
Hiyo ndio itakuwa sawa sana ile ya kwenda polisi mama. Kwa sababu hao watatushauri nini unafikiri? Zaidi zaidi ya kukwambia tu mpelekeni polisi, ndugu zake watatafuta.
Ni kweli.
Kwa cha kufanya mama, labda tutafute pesa tumrudishe kwa daktari wake, amtafutie dawa.
Ndiyo,
Haya masuala ya kusema kwamba sijui ale alafu tumpe tu furaha ndio irudi kumbukumbu yake, Tunadanganyana. Huu ugonjwa mkubwa.
ni kweli.
Alafu kuna rafiki yangu mmoja hivi mtaani kule nauza genge pale juu. Leo amenishauri kitu kizuri sana. Pale kuna genge lake nikafungue ishu yangu ya kutengeneza viatu.
Kweli.
Kaniambia pana watu wengi wanapita pita wateja pale mabosi mabosi, kwa hiyo nitapata pata riziki kidogo.
Sasa kuhusu hiyo frame sehemu ya kufanyia kazi, hawatakutoza hela kweli?
Hapana, yeye kaniambia tu mimi nikifika pale hamna tabu.
Aha.
Tutakuwa pamoja, Mungu atasaidia tutapata riziki pale.
Basi kushukuru, bora ukafanye kazi, maana yake maisha ambayo tunaishi kwa kweli ni ya shida sana.
Alafu mama, wewe kila siku mama unamdekeza tu hata kama ndo mgonjwa.
Sasa mwenzio si mgonjwa, tunambembeleza.
Ah, mimi mwenyewe naumwa hivyo nimechoka.
Wewe si unadeka kila siku.
Msogeze huko bwana mama.
Jamani wewe mtoto utanikondesha.
Ah, mimi ni nafasi yangu nisideke adeke.
Ona nataka muoe wewe awe mko tena.
Hata simtaki.
Hii nini?
Msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi, msomi, naitwa msomi.
Wadi.
Ndugu yangu,
Ndugu yangu mimi nahisi kama na kimavi hapa. Tangu asubuhi nimekaa hapa. Hakuna aliyeniletea tanda la chooni nipige kiwi rafiki yangu. Kumedolola kabisa. Lakini tazama wewe mwenzangu. Kuna dada kaja akachukua nyanya hapo. Kaja dada mwingine akachukua mafungu matatu. Kaja jamaa akamchukulia mkewe hapa vitunguu na mapilipili rafiki yangu. Kwa mashilingi tu kwa kwangu mimi ndo kumedolola na kutoa macho tu hapa.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani hiyo kazi yako Shoshine kwa mtaa huu Kwa mtaa huu tukizungumzia mtaa huu, wapo watu wengi sana ambao yani kwa sababu mwenyewe unaona kuna madoni madoni kiasi fulani. Lakini isipokuwa ni kitu hiki kimoja. Jifanye tu mjinga kwa muda, japokuwa wewe labda yani umesoma sana lakini hakuna anayetambua kama wewe Shoshaini na nini. Lakini wewe juhudi zako unatoboa mbona? Kwa mtaa unatoboa wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia na mimi nitakuja kuwa maarufu kabisa hapa. Fundi Lameki, fundi Lameki.
Sio tu maarufu. Yaani wewe unamwajiri mtu ambaye anakuwa anakusaidia tena kazi zako.
Naona kama ndoto za Alinacha.
Alinacha. Amini, wewe unadhani mimi kigenge nilianza hivi? Babu, yani umeona hiki kipande kicha hivi vitunguu? Ndio hizi nyanya ndio ilikuwa kama hivi.
Mzigo.
Safi kabisa. Hayo ndo maisha yalivyo bwana.
Ah, ndugu yangu yani. Unajua mimi nahisi kama nazalilika. Unajua nimesoma na elimu ya juu kabisa lakini nakuwa fundi viatu. Si fedhea hii kabisa.
Hamna. Hayo hiyo ndio hali halisi ya maisha kwamba utapata lakini pia utakosa.
Au
Usitegemee tu kama utapata kila siku. Lakini mimi naamini, yani narudia tena, naamini utatoboa tu. Wewe unadhani kusoma sasa hivi ndio kupata hela? Kusoma sio kupata hela. Issue ni uchakalikaji wako.
bana sawa. Nimekuelewa.
Sasa hapa cha msingi ndugu yangu, naona kama njaa inauma.
Ndio.
Hapa cha msingi tutoe kitu, maisha yaendelee.
Afadhali uniokoe. Yake da na ubao hapa fuata 50 sina. Sio kidogo.
Lakini usikonde, tunaishi tu kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, kwa hiyo mimi nitakuwa maarufu kabisa, nitakuwa na wateja wangu hapa wengi wanaulizia Lameki, Lameki, Lameki.
Ah? Yaani sio tu kuwa maarufu. Yaani wewe leo utasikia Shoshaini naye kaajiri mtu ndo hapo. Ila mdogo mdogo.
Ah.
Sasa unajua maisha yapo hivyo yani.
Kuna watu nasikia wanapiga kiu huko ma supermarket makubwa makubwa huko.
Maspa. Subiri. Unajua bwana, mimi
Sasa ndugu yangu, tengeneza ugali huo bwana tule.
ngoja kwanza nisete mambo. Tatizo na mambo mengi, mimi unanichanganya. Yaani ninajifikiria hata nipige mboga gani, lakini mwisho wa siku nakuwa sasa kajikuta baba kati.
Na hapa ikifika jioni hapa nitakupigia kiu hata kiatu chako nipe 200 hiyo.
Eti ndo nimesoma, kama sijasoma naisha kupiga kiwi. Vipi waliosomaga kama mimi wapo maofisini? Ama ndo mambo ya kichawi, majirani wamenipiga pini. Ama ndo ya manani mitihani.
Ndugu yangu, karibu nyumbani bwana. Nini sasa?
Wewe ndio umesema unakaa na huyu?
Ndio huyu binti ambaye nakwambia kila siku nipo naye nyumbani, tunaishi naye hapa mpaka matatizo yake yakamilike, sio yaishe tuseme.
Vipi tayari ushafanya chochote?
Unazungumzia nini?
Mtoto kama unakaa naye muda wote hamna chochote kile.
Unajua sana akili zako zinawazaga ujinga tu muda wote.
Hamna, dunia inakufikiriaje ndugu yangu unakaa kizembe na huyu binti muda wote? Ah.
Sasa mimi au wewe ndio nakufikiria vibaya? Mimi nitasifika kwamba nipo na adabu zangu. Unajua Hasani bwana, vitu vingine usifanye vitu kama kukumwa. Kwanza geuka hivi. Geuka kwanza nikumfunike kwanza. Oh.
Huko ninapoelekea mimi nakufukuza gengeni ndugu yangu.
Unakaa. Yaani kule.
Sure, kama ni uzembe huu unaofanya ndugu yangu.
Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, umetoka kutazama filamu ya Msomi, filamu nzuri kweli kweli, na hii filamu utapata nafasi ya kujifunza, na mimi nimepata nafasi ya kujifunza vingi kutoka kwa huyu kijana Msomi ambaye katika hekaheka za kutafuta kazi umeona kabisa kakutana na majanga, na hayo majanga yakampelekea sasa kuacha kutafuta kazi na kuanza kumwangalia yule bibi aliyemgonga kwenye bajaji. Hii filamu ni nzuri sana, na leo tumeishia hapa. Jumamosi inayokuja tutaendelea na filamu hii ya Msomi, kujua Msomi ilikuwaje. Je, alifanikiwa kupata ndugu wa huyu binti ambaye alimsababishia ajali? Na Msomi je, alifanikiwa kupata kazi? Asante kwa kunifuatilia na asante kwa kufuatilia Kijiwe Movie. Mimi ni Innocent Marandu na TV yako pendwa kabisa unayotazama sasa ni Channel 10 Plus na kipindi ni Kijiwe Movie ambacho kimefikia tamati siku hii ya leo. Asante na usiku mwema.